Jehovah is your name.
Hakuna mtaji mkubwa katika maisha wa kuwa tajiri kama kuwa na afya njema. Usipokuwa na afya njema, hauwezi kufanya kazi ya uzalishaji mali. Usipokuwa na afya njema, hauwezi kukaa na kufikiri. Utafikiria maumivu, utafikiria maumivu unayoyapitia. Huwezi kuwa na vichomi kila mahali, kichwa kikakaa kikawaza namna ya kutengeneza hela. Haipo, haijawahi kutokea. Afya njema ni mtaji mkubwa wa kupata maendeleo, kupata mafanikio. Wengi wetu ni mashahidi mahali hapa. Tangu ulipokanyaga hapa, kuna power ya ajabu, iko nguvu ya ajabu unapokanyaga hapa, iko nguvu ya ajabu inapoingia, alafu unaanza kutawala afya chafu. Afya chafu inaanza kuwa chini ya miguu yako. Vitu vyote ambavyo vilikuwa vieleweki katika mfumo wako vinashuka chini, vinakaa chini ya mguu wako. Shetani anawekwa anapostahili. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hiyo. Tunaita divine health, afya ya kiungu. Pasipo hiyo uwezi, usingekuwa hapa. Ni afya ya kiungu inakufanya usimame hapo ulipo, uwe na furaha ulionayo. Pasipo afya, na hata wakati ulipopata mgogoro wa afya, Mungu akakuponya ili ahakikishe una afya njema. Kwa hiyo afya tulio nayo ile, unakuja hapa unafundishwa namna ya kushinda magonjwa kwa ufunuo wa neno la Mungu. Una kila sababu ya kumshukuru. Utamshukuru kimaalum kwa mwezi wote wa 4, kwamba Mungu kwa afya tunayofurahia, hata kama una hela, hiyo afya hiyo ni mtaji mkubwa sana katika maisha yako. Afya ya kiungu, ulinzi. Mungu kama hakulindi na kile kidogo ulicho nacho, utajiri hauwezi ukaja. Kwa afya inakuwa salama hata kama una afya, lakini Mungu haweki ulinzi kiasi kwamba kile ambacho unakikusanya kutokana na afya aliyokupa, kuna wadudu wanachukua, bado huwezi kuwa tajiri. Tuna afya ya kimungu. Nataka asubuhi ya leo kimaalum kabisa mwambie Mungu, ninakushukuru kwa hii afya, hii afya nilionayo. Maana hii afya inatoka kwako. Alafu la pili mwambie Bwana, hata kama nina afya, nimetumia afya nilionayo kutengeneza pesa, kutengeneza mali, lakini kama usingelinda hiyo mali, Bwana, ningekuwa fukara wa kutupwa. Ulinzi wa kiungu maishani mwetu. Unaweza kuwa na afya na Mungu anakulinda. Biblia inasema kwa kitabu cha Mhubiri, mtu yule ambaye Mungu amempa mali, amempa utajiri, lakini akamnyima nguvu ya kufurahia hivyo vitu, sema unao ni ubatili. Kwa unaweza kuwa na afya njema na unapiga pesa kweli kweli, alafu na Mungu ameilinda hiyo pesa kweli kweli, lakini hauna amani. Alafu uelewi kwa nini huna amani, hauna furaha, na uelewi kwa nini huna furaha. Mtu mmoja akasema, nilidhani kwamba nitakapotafuta pesa zikaongezeka nitakuwa na kuridhika, lakini kadiri mtu anavyotafuta pesa ndivyo kiu ya kupata pesa inavyoongezeka. Kijana ama binti anaweza akasema, Nilidhani kwa sababu nilikuwa sijaolewa ama kuoa, ndio maana nilikuwa sina ile kitu ya sina utoshelevu ndani ya moyo wangu. Anaoa ama na kuolewa, lakini anagundua bado kwenye moyo wake kuna utupu. Sasa hapana, mimi nilifikiri kwamba nikipata mtoto napata, anagundua kuna utupu bado. So nilifikiri nikifanya hivi labda kuna kitu kinaitwa amani. Yesu akasema amani ni wapayo mimi, sio ulimwengu unaowapa. Unaweza ukawa na kila kitu cha kidunia afu ukakosa amani. Lakini hivi vitu Mungu anatupa kwa namna ya kipekee. Afya ya kiungu, ulinzi wa ajabu, halafu na amani. Fungua Biblia yako kitabu cha Isaya 32 na mstari wa 18. Isaya 32 na mstari wa 18. The book of Isaiah 32 and verse number 18. Isaya 32 na 18. Isaya 32 na mstari wa 18. Tumefika? Isaya 32 mstari wa 18. 1, 2, 3, twende pamoja.
Na watu wangu watakaa
Watakaa katika kao la amani na katika maskani zio salama na katika mahali pa kupumzika penye utulivu. Watu wangu, Mungu anasema watakaa mahali palipo na amani. Amani. Mahali palipo salama. Mungu amehakikisha usalama wako. Mungu amekupa amani. Mungu amekupa afya njema. Unafahamu katika ile Zaburi 124 kuanzia mstari wa kwanza anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, anasema tuseme sasa. Anasema wanadamu walipoinuka kinyume nasi, walipotaka kutuangamiza, kututafuna na meno yao. Au uelewe, sikiliza, kuna watu hasa nishasema kwamba tuko ukanda huu wa ziwa ambao hata mikoa ya Rukwa ni mfano, kabila kubwa katika ukanda huu ni kabila gani? Wasukuma. Kwa hiyo linakuwaga kama ni kiashiria cha makabila mengine. Sina maana kwamba makabila mengine hayana tabia hizo, lakini Wasukuma ni kabila kubwa sana. Kwa hiyo linakuwa kama lina meza na makabila mengine kitabia, kitamaduni, desturi, mazoea. Amen. Hakuna mkoa kanda ya ziwa utaenda usikute Wasukuma. Wako mpaka Rukwa kule nini. Kwa hiyo tabia zao zinaathiri na watu wengine. Wasukuma nimekaa nao muda mrefu na wafahamu. Msukuma anaweza akacheka huko anakuroga. Kwa tuko katika utamaduni ambao maadui zako ni wengi na wengine hata hauwajui. Wengine unakula nao, unatembea nao, unafanya nao kazi, lakini Bwana anasema usimguse huyu. Kila wanapotaka Mungu anasema hapana. Wakikazana wakakazana, Mungu anayatangua yanakuwa upupu, na wengine anawarudishia walioyafanya, wengine wanaangamia kabisa. Mungu ametulinda isivyo kawaida. Watu wangu watakaa kwenye kao la amani, makazi yaliyo salama. Mungu amekupa amani, amekupa afya njema. Nisiseme sana, nataka kimaalum kabisa umimine moyo wako mbele za Bwana kwa ajili ya mambo hayo matatu: afya, amani na ulinzi. Sawa? Afya, ulinzi na amani. Uko tayari? Inua sauti yako kimaalum kwa mwezi wa 4. Thank this God. Thank him, thank him. Thank this our God. Thank this our God. Thank this our God. Pour your heart unto him. Mimina moyo wako kwake. Pour your heart unto this God. Pour your heart unto this God. Tell him how you appreciate it. You appreciate him for divine health, for preservation, for protection. If it has not been the Lord who has been on our side, let us say this morning, kama isingekuwa Bwana aliyekuwa upande wetu pamoja nasi, tuseme asubuhi ya leo, Mungu ametupa afya njema, tumeyashinda magonjwa, tumeyakanyaga, tumeyaweka chini ya miguu yetu. Magonjwa, hali chafu ndani ya mwili, mashambulizi ya kipepo yameyeyushwa na nguvu ya Mungu.
Yameyeyushwa na nguvu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Yameyeyushwa, yameyeyushwa. Mishale adui aliyoirusha, imani tuliyo nayo katika neno la Mungu imeizima, imeizima. Ngao ya imani imeizima. Imani yetu imetoka kwa Bwana. Imani yetu haijajengwa na chochote, bali imejengwa na neno la Bwana, imejengwa na matamshi ya Bwana. Lazima tumshukuru kwa afya njema tuliyo nayo, kwa ushindi katika afya. Huo ni udhihirisho kwamba Bwana yuko katikati yetu, yuko pamoja nasi. Yeye ni mwaminifu na wa haki, yeye sio mwongo, hajawahi kubadilika na hatabadilika milele. Yeye ni yeye yule jana na leo hata milele. Yeye anasema ya kwamba akawatoa katika nchi ya utumwa wakiwa na fedha na dhahabu, na hakuna hata mmoja wao aliyekuwa anakungua, anakwaa, hapakuwepo na wakukwaa. There was no one who was feeble amongst them. Hapakuwepo na mmoja wao aliyekuwa mgonjwa. Bwana ameyaondoa magonjwa katikati yetu, ametupa ushindi. Bwana amekuwa upande wetu, amehakikisha magonjwa yananyanyaswa, magonjwa yananyanyaswa, afya chafu inaondolewa, afya mgogoro inanyamazishwa. Bwana ametusaidia.
Yandelebebebosa.
Thank God that he healed us. Kwa sababu yeye ni Bwana atuponyaye, kwa sababu yeye ni Bwana atuponyaye. Maradhi aliyoyatia juu ya Misri, Bwana hakuyaruhusu juu yetu, Bwana hakuyaruhusu juu yetu. Afya chafu, udhaifu wa mwili, Bwana amehakikisha upo. Inua sauti yako, mshukuru yeye, wala usiwe wa kuchoka. Never be tired.